Otea ni nani?
Nani huyo?
Otea. Otea. Ha! Jamani, ni wewe.
Umeona nini?
Nikupatie tena jamani. Yaani jinsi nilivyokumisi mke wangu.
Ehe.
Huko kazi nikawasifanyi, nikasemaje?
Kweli.
Kweli nakwambia nikasema hivi, ngoja niende kidogo nikamsalimie mke wangu, nimemisi sana. Yaani hapo unapoona nimetoroka kazini kwa ajili yako. Mke wangu, nimefanya kazi nikapata 200,000, sijakata hata 100, nikakutumia 200,000 kama ilivyo.
Uongo.
Na ndio maana unakula sasa hivi unaosha. Umeona sasa?
Nini?
Umeona? Ile 200,000 unaanza kuitumia vibaya.
Nini?
Umevusha mke wangu.
Sasa nimevusha nini?
Umevusha. Haiwezekani vikombe vikawa vyote. Wewe kuna mtu kwa mimi nilivyoondoka ukatafuta bwana la kukusogezea siku zile.
Si mdogo wangu tu.
Ndugu wako ndo vikombe 1 2 3 4 5 mke wangu. Vikombe vyote hivyo wadogo zako wangapi?
Sasa jamani, si vimechafuka tunaosha.
Hujavusha.
Sasa mimi nivushe na
Bado una hamu?
nini?
Twende ndani. Nikikuta huna hamu najua umenisaliti. Mimi nina hamu. Nimetoka kazini kwa ajili yako na 200,000 nimekupa mke wangu.
Basi sawa Twende basi.
Eh? Beba begi. Ni 1 2 3. Naona 200,000 mnaifanyia kazi eh? Twende ndani mama kwanza.
Odi. Odi.
Odi shoga sijui kaenda wapi jamani. Jamani. Ah! Mungu wangu we. Sijui atakuwa wapi.
Mangeni vipi?
Shoga yangu.
Hmm?
Ndio nakupigia mama.
Niambie.
Safi vipi?
Shwari mzima.
Mzima za wewe.
Sawa, mama unasemaje?
Safi, vipi?
Mimi nilikuwa kupasha kidogo, si unajua?
Hey, kwa shoga. Kwa shoga yangu siku.
Ufanye mazoezi, angalia mwenye mauzembe haya.
Shoga yangu mimi kazi ya mazoezi.
Unajilelea.
Mimi mazoezi shoga yangu hata siwezi wala hata sitakage hayo mambo.
Eh? Ah, mna isemi mwenzio kupasha. Si unajua tena? Eh?
Siwezi kabisa. Yaani mimi na mazoezi mbali mbali, yaani sitakaga kabisa.
Ah, mazoezi muhimu ndugu yangu. Maana mimi nitoka kupasha sasa hivi unajua tena? Eh?
Kwa hiyo najiweka imara mtoto wa kike.
Eh, kabisa kabisa kabisa. Si unajua tena?
Ah, kwa kweli kila kitu kipaji, mimi siwezi.
Eh?
Mazoezi?
Mm.
Hapana.
Karibu.
Asante mami.
Mhm. Ngoja nikae kwanza nipate kukusikiliza. Karibu.
Asante shoga yangu.
Mhm, nipe habari.
Yaani nimekuja mama, yaani huu mguu ulikuwa ni wako haswa.
Aha. Mhm.
Yaani si unajua sijalala.
Kwa sababu zipi?
Yaani siko sawa kabisa.
Shida nini?
Nimekuja shoga yangu kuhusu masuala ya biashara.
Mhm.
Ndugu yangu, yani sijui inakuwaje. Unajua mambo ni haendi.
Yaani kivipi sasa?
Yaani biashara imekuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu mpaka sielewi. Yaani unajua sielewi. Yaani kila kitu hakiendi kabisa.
Unajua ni rafiki yangu muda mrefu. Issue inakuja sasa hivi kipato unachokileta hakifanani kabisa na siku za nyuma. Panakuelekea utanichukia rafiki yako. Ndio maana ya kutafuta mimi kijana mdogo mdogo kuwa naye, sababu unajua nini? Hawezi kusimamia biashara zangu. Kwa hiyo kama utashindwa mimi nitampeleka yule akasimamia biashara zangu.
Bado uko naye?
Namwachaje kwa mfano?
Kwa hiyo unataka umshirikishe hadi kwenye biashara zako?
Itabidi kwa sababu rafiki yangu unaona unaniangusha sasa hivi.
Kwa hiyo mambo yetu mimi na wewe ya biashara umeshaamua kumwambia yule kale kamkaka kale.
Yaani kwa jinsi nilivyompenda. Naomba tuishie hapo, usiendelee kuongea rafiki yangu. Yaani mimi swala yule mtu naomba usiongee kabisa.
Ila najua ipo siku atakuumiza.
Hawezi.
Una uhakika?
Nampenda na muamini.
Atakuja kukutenda.
Hawezi. Kwa hiyo ndio hivyo. Hizi mali zenyewe wewe unazionea uchungu wa nini? Mimi zimeachwa na mume wangu. Nimemtafuta kijana mdogo mdogo ili niweze kumlea na asimamie mali zangu. Kwa hiyo mimi sioni hata hasara yoyote. Atakuja tu asimamie.
Ila atakuja kukuumiza. Ipo siku utanikumbuka.
Sidhani.
Yaani utakuja kukumbuka maneno yangu shoga yangu.
Ah, wewe kikubwa tu kwa bye.
Haya, poa poa.
Kuwa makini kwa hilo mama, sawa?
Jali mami.
Haya.
Hivi mwanangu, kwanza mimi nilivyosafiri hapa. Sawa. Mama yako hujaona akileta labda kaka baba mdogo nini wanakuambia wewe ukacheze ukakae ndani.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hamna mtu yoyote aliyekuja.
Ndiyo, alikuja tu mama mdogo.
Ah, mamdogo namjua. Nilijua labda kuna mtu mwingine wa kiume alikuja. Lakini unasoma?
Mimi nasoma.
Eh. Kweli mwanangu?
Ndiyo.
Mimi nimezaa mtoto wa kiume ni jembe. Nategemea na wewe utakuja kusoma uwe na akili kama babako. Si umeona mimi sasa hivi nina kazi na hela, si ndio? Nakupa na wewe hela, ulitumiwa juzi hela, nilituma kwa mama hela ya kutumia, uliona eh? Eh, zile hela mimi ndo najituma, sawa? Basi nenda ndani ukajisomea mwanangu. Ah, ise. Ana bahati, sijajua kama ana akili. Kajisomee eh?
Sijui nisemaje. Yaani kwanza kilichotokea, nashukuru mke wangu amemind, lakini sio sana, amenielewa. Ila sasa hivi ninachotaka nikwambie, tuwe tunaonania mazingira ya nje kama hivi. Yaani mimi naona inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuwa tunaonania ndani. Pia nilikuwa na wazo, nahitaji siku moja nije nikutoe out, tutoke tunacheka nini? Eh? Nilikuwa naomba ile andaa siku yoyote utakapojiona upo free niambie. Ila signal ni zile zile, tunaendelea na kupeana shawa, unanifuata sawa?
Sawa.
Naona tusiongee sana, tangulia toto.
Sijategemea mdogo wangu kama nitakukuta hapa.
Mimi nipo mwaya. Unajua niliolewa huko, tulikuwa tunakaa huko. Kwa hiyo ndio tukahamia hapa sasa hivi na miaka 3 nipo hapa tu.
Jamani.
Karibu basi tuingie hata ndani tu.
Ah, asante mdogo wangu, acha mimi niishie hapa barazani. Siku nyingine nitakuja kwa sababu nishapafahamu. Haina shida jamani. Ila mimi nashukuru. Maana mimi niko mjini hapa muda mrefu. Ila ndio hivyo. Yaani sikutegemea kabisa kama tutakutana dukani.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa huko kijijini, si unajua tena ndio tukahamia hapa. Kwa hiyo nipo hapa nimemaliza sasa hivi miaka 3.
Du, aisee. Nashukuru mimi kupafahamu mdogo wangu.
Sawa. Ila kabla ya kuondoka, naomba nikutambulishe kwanza mume wangu.
Utakuwa umefanya jambo la msingi mdogo wangu, maana hapa mjini mama, je tukalaumiana.
Mume wangu. Mume wangu.
Hey, yaani wewe ukijaga na zawadi tu, lazima kila mtu ajue. Sasa si ndani jamani, mama yangu.